Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba baada ya kutoa ubingwa wa Vodacom Premier League, sasa macho yao yote wameweza kuielekeza katika swala la usajili. Ifahamike Simba kupitia kwa kauli kutoka kwa kocha Didier Gomes Da Rosa, kwa sasa wana mpango wa kuongeza striker mmoja wa kigeni, na huyu striker mpaka sasa ifahamike ni Jean Makusu Mundele. Mchezaji huyu tuliona alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Orlando Pirates kule nchini South Africa akitokea AS Vita kwa mkopo, na sasa ifahamike Jean Makusu Mundele yuko nchini Tanzania na Simba imeweza kumficha Makusu da katika hoteli moja ya kisasa sana. Na ifahamike wakala ambaye alimleta Chama, yani wakala aliyemleta Chama na Larry Kamucha Chabwalya nchini Tanzania anasimamia mchongo mzima wa Makusu Mundele kusaini katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu Jean Makusu Mundele ni mmoja wa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia alishawahi kuitumikia klabu ya AS Vita mwaka 2018 na alibahatika kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu ya soka ya AS Vita, na sasa ifahamike aliweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya kule South Africa, lakini mabosi wa Orlando Pirates hawajakubali ama hawajataka kumwongezea mkataba, na sasa aliweza kurudi katika klabu ya AS Vita na AS Vita wameweza kumweka sokoni, na sasa Simba wameweza kumchukua na inavyosemekana kwamba yuko nchini Tanzania na amefichwa huko Dar es Salaam. Kuna wakala wa Chama ndiye anayesimamia huu mchongo mzima wa Jean Makusu Mundele kujiunga na klabu ya soka Simba. Akiwa ni raia wa Kongo, tunaona ana uzoefu mkubwa kwa sababu alishawahi kucheza soka la kulipwa nchini Ubelgiji katika klabu ya Standard Liège mwaka 2015, na vile vile alianza kucheza soka la kulipwa huko kwa Ubelgiji 2013 na ishawahi kutumikia DC Motema Pembe, na baada ya hapo akajiunga na klabu ya Vita Club, kisha sasa ana timu na Simba ndio wameweza kuvutiwa naye na wanaamini atakuwa silaha nzuri katika msimu ujao. Ifahamike ujio wa Simba kumsajili Jean Makusu Mundele umekuja baada ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa kuomba uongozi wa Simba umletee striker mmoja, striker ambaye atakuwa na kasi, atakuwa na power ya kushinda kwa kichwa, kwa mguu, na huyu si mwingine ni Jean Makusu Mundele, ili aweze kuja kuwapa changamoto mastrika wanne ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukimwongelea striker wa kwanza ni striker anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mushimba Mugalu, striker wa pili ni raia wa Tanzania John Bocco, na striker wa tatu ni raia wa Rwanda Meddie Kagere. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata striker mwingine wa nne ambaye mpaka sasa 100% ni Jean Makusu Mundele, na muda wote usajili utakapofunguliwa Simba watamtambulisha Jean Makusu Mundele kama mchezaji halali wa Simba Sports Club. Vile vile mwenyewe Makusu ameweza kufunguka kila kitu na ameweza kufurahia ujio wa Simba Sports Club na kufurahia na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri, na anaamini uwepo wa wachezaji kama Clatous Chama, Bernard Morrison, mchezaji Larry Bwalya na Luis Jose Miquissone utamfanya kufunga vizuri kwa sababu anaamini yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Na Jean Makusu ukimwangalia ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu, ana uwezo wa kuwachambua mabeki. Ni striker ambaye kwa upande wa mchezo wa Didier Gomes Da Rosa, kocha wa Simba, anapopenda kutumia striker mmoja, basi huenda Jean Makusu Mundele akawa silaha kubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii inakuja baada ya kocha Didier Gomes Da Rosa kuomba kuletewa striker mmoja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Jean Makusu Mundele yuko nchini Tanzania, muda wowote atamalizana na Simba Sports Club kwa sababu Simba ndio waliweza kumleta Tanzania na yuko tayari kuichezea klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa moyo wote. Dondosha maoni yako ujio wa mchezaji Jean Makusu Mundele ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Wewe unaukubali kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.